Tupo na Salumu Yanga hapa kwa ajili ya kujadili masuala ambayo yanahusu michezo, na hii ni Bongo Headlines na mimi jina langu naitwa Dickson George. Nyuma ya kamera tupo naye Medadi Usmandolo ambaye anahakikisha picha mjongeo unazipata kwa uzuri kabisa. Salumu, assalam alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Niambie ndugu yangu, 100 chini ya 100 plus, sitochoka kusema neno hayo kwa sababu naona afya kwangu ni msingi, ni mtaji na ninayo mpaka leo hii. Kwa namshukuru Mungu kwa yote haya. Niambie mzazi.
Salumu, unaonekana una furaha licha ya kupelekwa Meja Jenerali Isamuhyo, na tushaona milio inaanza kusikika kwa upande wa Young Africans. Wengine wanasema kwa nini tupelekwe kule? Dabi haina hadhi ya kuchezewa katika uwanja ule. We Salumu unasema yapi?
Mimi binafsi kwanza niwashukuru sana hata wale waliopeleka Meja Isamuhyo, kwa sababu sasa usalama utakuwepo na ulinzi utakuwepo. Hata Yanga kwamba uchawi sasa hautakuwepo. Kwa sababu kule upande viazi.
Chawi?
Kule hatupandi viazi. Kule inaonekana ubora wa kikosi chako, uwezo wa usajili wako na jinsi ambavyo umejipanga katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwa kupeleka Meja Isamuhyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana.
Salumu haogopi?
Siogopi chochote. Na ndio maana namtamani hata kwenye muungano kabla kwenda ile tatu. Nataka hizi wiki moja, ndani ya wiki moja nimpige nyama mara hizi mara mbili ili muadabishe. Na ndio maana leo naanza kumpiga mbwa alafu namsubiri mfuga mbwa.
Unaanza kumpiga?
Kwanza nampiga mbwa leo, alafu namsubiri mpiga mbwa, mfuga mbwa.
Salumu unajiamini sana.
100 chini ya 100 plus, sina shaka juu ya hilo, ndio maana nakwambia hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mechi ya Simba juzi, sawa, na mafunzo ilikuwa ajivunje. Sawa. Watoto wote wenyewe hawana uwezo wa kufunga timu, kufunga hawana uwezo namna hiyo. Lakini wakajikuta wanapotea goli moja kiduchu. Umeelewa? Lakini leo naamini kabisa Mlandege, wale Mlandege, mimi ninawaomba Mwenyezi Mungu anisaidie usikie dua langu. Ninaomba muachie Simba.
Bado hujamalizana na yako Salumu.
Nasema hivi kwa sababu leo limekwisha, mbwa kashakufa. Mimi shida yangu mfuga mbwa. Nimuonyeshe, je, ile sare alipata amani. Maana lengo langu ni kumuuliza, wewe ulisema hapa amani. Na bahati nzuri Mungu ameleta hapa hapa amani. Bahati nzuri malipo hapa hapa amani. Shanifahamu? Nataka nimuulize, ulisema umenifunga, umenyimwa goli. Goli ulinyimwaje? Onyesha hapa leo. Mimi nilikwambia imekuwa timu yangu ilikuwa dhaifu, kwa maana ilikuwa imechoka na ilikuwa na majeruhi. Nataka nimuonyeshe kwa nini ilikuwa majeruhi kakosa ukapata sare. Kwa hiyo ile swala nahitaji kwenda kumuuliza. Ndio maana namhitaji Simba kwa hali na mali. Siwezi kumpata Simba kama sijampiga huyu Azam leo. Siwezi kumpata Simba kama sijampiga Azam.
Utampata tarehe 3.
Nampata Azam leo ili mfuga mbwa aje nimpige, nimuulize maswali. Alafu twende kwake Meja Isamuhyo anapataka yeye sasa. Ndio ndio kazi yangu.
Isamuhyo ni uwanja wa nyumbani wa Wekundu wa Msimbazi na wameutumia mara kadhaa. Na michezo mingi wameshinda katika uwanja ule. Hiyo haiwapi uoga.
Dabi zote tulizocheza 6 na kupiga mara 6. Mara mechi nyingi alikuwa yeye nyumbani na amechezea. Kwa hiyo swala la Simba kwa nyumbani kwangu mimi alinitishi. Simba ni Dar es Salaam, Yanga Dar es Salaam. Pale Meja Isamuhyo kinachokwenda kumata pale ni ubora wa kikosi chako tu. Tunakwenda kumuonesha ubora wa kikosi chetu sisi. Kwa nini sisi tunahitaji kutetea ubingwa wa NBC? Kwa nini tunahitaji? Tunakwenda kumuonesha Meja Isamuhyo. Lakini leo tunaweza kuonesha Watanzania, tunaweza kuonesha Wanayanga kwa nini sisi ni mabingwa watetezi wa muungano. Tunahitaji kutetea kombe la muungano. Tunaanza leo na Azam. Tarehe 3 mwezi ujao NBC tunakwenda kumdhihirishia sisi ndio watu wa halali wa kudhibiti makombe na kushikilia makombe hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo swala la Simba sisi kwetu halina shaka, hofu iko kwake yeye. Hawa watu wanakujaje?
Lakini wenyewe washajiandaa na uwanja wao.
Hawajiandaa, wanatapa tapa. Kama kweli wana timu wao tukutane. Ili wale kiwango chao kipo, sisi tuko tayari tuna Simba mara mbili ndani ya wiki moja. Tunaanzia hapa Zanzibar Amani. Kwa hiyo washinde mechi yao na watoto wa Kipemba, sawa, Mlandege, sisi tunashinda, tukutane pale. Ili tarehe 3 kila mtu akienda kule anakwenda na akili mpya.
Vipi ukifungwa Salumu?
Kufungwa na nani? Jela.
Simba Sports Club.
Kufungwa na nani? Anapatia hapo ushindi huo? Kwa uwezo gani alionao?
Mnyama anaupatia Meja.
Kama mafunzo yamekutoa roho na mpaka roho inatoka kile kimoja. Kiduchu jioni kwa bide. Utafunga Afrika duda ambayo eleweki.
Lakini tuliona kikosi alichoingia nacho.
Kikosi chengine kina nini? Kikosi ni Simba tu. Hakuna Simba mdogo, Simba mkubwa. Simba ni Simba tu. Kama umekiamini wewe kinaweza kuletea matokeo, ukakileta, sisi tukifunga tumefunga Simba. Hatufungi kikosi.
Nataka tuwaambie, ukimleta mchezaji mdogo, sisi hatuangalii udogo wake, tunachoangalia tumecheza na Simba. Basi hakuna matokeo atakayoonyesha Yanga kacheza na mchezaji mdogo au vipi. Yanga amecheza na Simba, Simba amecheza na Yanga. Kwa hiyo hatudharau mechi, hatudharau mchezo. Tunaamini ili uwe bora ucheze na anajiona yuko bora.
Turudi Meja Jenerali Isamuhyo. Ule uwanja Salumu ni moja kati ya uwanja mgumu kwa Young Africans. Na Simba ndo ameuchagua uwanja ule. Unaingiza watu kwa idadi ndogo sana tofauti na idadi ambayo wangeingia Benjamin Mkapa. Kama maelekezo yalivyotolewa na bodi ya ligi na kile ambacho walikisema kwenye barua yao kwamba uwanja ule upo kwenye marekebisho kwa ajili ya michuano ya AFCON. Hivyo Simba walihitaji kuchagua uwanja mwingine na ukawa Meja Jenerali Isamuhyo. Wewe kwako kuhusu Meja Jenerali Isamuhyo una kipingamizi chochote wala una mashaka yoyote, na unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wenyewe bado wanakuwa na kitete cha Meja Jenerali Isamuhyo kuchezwa dabi?
Mimi kwangu naamini yoyote ambaye amekuwa amejipanga vizuri, uwanja wowote una uwezo wa kucheza. Mpira si uchawi. Mpira ni mpango kazi. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka mpango kazi wako sahihi kuendea mechi unayoiendea, sawa, hautofia uwanja. Kwa hiyo sisi tunakuwa matokeo mengine magumu, sio kama mabovu, matokeo magumu. Tunapata matokeo ila kwa mbinde sana, sawa, lakini na nani? Tunacheza na nani? Sio na Simba. Simba cha Simba wala hatufikirie tuna ugumu wote kwetu. Hapana. Simba inacheza kama timu zingine 15 zilizopo hizi, sawa, tunacheza naye kama ligi moja. Tunaamini kwamba yeye atakuja naye kwa mipango yake na sisi kwa mipango yake. Anayefungwa au anayechanga kata zake vizuri ndio atakayepata matokeo katika uwanja ule. Tunaamini uchaguzi wa uwanja sahihi. Hata kutupeleka juu ya mti, juu ya mstimu wenye umeme, sisi tungecheza tu kwa sababu wao ndio wenyeji na sisi tunakwenda kwao kucheza nao mpira. Tunajua na mchezaji mpira wetu. Tunahitaji matokeo mbele ya Simba. Meja Isamuhyo, wajiandae mashabiki kurudisha chupa tena kwamba kupigia mashabiki.
Wajiandae.
Wajiandae mashabiki wa Simba kwenda kuwapiga mawe na vyupa mashabiki wao na viongozi. Na ndio maana Simba akachagua Meja Isamuhyo kwa sababu anajua mashabiki wake hawana uvumilivu. Pale chini ya jeshi hakuna mchezaji au mshabiki atakayeshika chupa ya maji kurusha kwenye uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo anajua msa watapigwa faini. Akifungwa Simba pale mashabiki hawatakubali, faini itapigwa Simba. Kwa ili kuepuka hilo tuwapeleke Meja Isamuhyo. Kwa nini Simba peleka Arusha? Sio Arusha Simba. Kwa nini kupeleka uwanja Arusha? Kwa sababu anajua Arusha uwanja mkubwa, uwanja ni open space, watu wengi wanacheza kwa uhuru wake ni mdogo, uhuru wake ni mkubwa mno. Kwa hiyo watu mashabiki wanaweza wakapiga vyupa ikawa salama mdogo. Pale kwa Wajeda. Kwa hiyo hata sisi tunajivunia kwenda kucheza kwa wapi? Kwa Wajeda.
Kwako uitazame kama ni malipizi ama wanawalipizia kupitia kile ambacho mlikifanya kule kwenye mechi ya mkondo wa kwanza.
Mimi sioni kama lipizi. Mimi naamini mpira ni dakika 90. Mpira ni kujipanga. Mpira ni matokeo. Yaliyopita yanapita, kinachofuata sasa ni mechi mpya. Ni mechi mpya. Kwa hiyo hatuwezi kupeleka kusema kwa sababu tulipata ushindi mwaka jana, na kesho tutapata. Tunaamini mchezo ulikuwa mgumu. Lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga sisi kwenda kuendea mchezo huo, tunaamini Meja Isamuhyo ni sehemu rafiki kwetu na mashabiki tukajae kwa wingi sana siku ya kesho. Nafasi ni yetu, japokuwa vingine wameweka vingi vingi ovyo ovyo, lakini tunahitaji sisi tukacheze uwanja. Simba hana mchezo wa kutusumbua sisi. Simba ana mchezo wa kupapatupatua. Tunahitaji kumdhihirishia kama tulikuwa tuna majeruhi mchezo uliopita, akapata sala, akapiga mayowe, akapiga vigelegele. Huu muda huu tumekamilika wote. Tunahitaji kwenda kupata matokeo mbele ya Simba. Yanga haiwezi kupata matokeo peke yake bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki, kwa umoja wetu, kwa fujo zetu, kwa kelele zetu na hamasa zetu, tunahitaji kwenda kujaa Meja Isamuhyo, kwenda kusaidia Yanga African team kwenda kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club.
Tumalize na hili. Wilson Oruma hajaomba msamaha mpaka hivi sasa, lakini kituo chake kimekuja na kuweka wazi na kuomba msamaha kupitia kile ambacho kilitokea na matangazo yale kuruka kwenye televisheni yao. Pengine nini ambacho unazungumzia? Wamemwombea msamaha, lakini walisema wazi kwamba yeye hakuwa tayari kufanya hivyo. Wilson Oruma inaonekana anajiamini sana na kitu alichokisema.
Bahati nzuri, naomba nirejee kwenye maandiko. Wanasema kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, sawa? Kwa hiyo Oruma anabeba mzigo wake yeye mwenyewe. Sisi tunafahamu kabisa hakuna mbwa anayepanda mti. Hakuna mbwa anayepanda mti. Ukiona mbwa juu ya mti kapandishwa.
Kwa hiyo usipate pressure. Kaa chini hata mpaka jioni, mwenye mbwa atakuja kumshusha, unajua huyu nani kampandisha huyu mbwa juu. Tunajua Huruma hayuko peke yake, kuna watu wako nyuma wamtie jeuri. Sisi hatuna sababu ya kudili Huruma. Tunahitaji kudili na mtu ambaye anampandisha huyu mbwa wapi? Juu ya mti. Huyu Huruma anajua nani anampeleka kule mbele. Kwa hiyo sisi wana Yanga tusikae tukaboteka, tukaamini Huruma ndio adui yetu. Yuko adui yetu sisi nyuma ya Huruma. Huruma hawezi kuwa na nguvu kiasi hicho. Tumesema Huruma ni mbwa ambaye kapandishwa juu ya mti. Mtu ukifika muda wake mwenye mbwa atakuja chini. Kwa hiyo tumsubiri atakayemshusha yule mbwa. Tunajua Huruma na watu, na hao watu sisi tunahitaji sisi. Hao ndio tutabesi Yanga yetu. Tunaamini kabisa Huruma katumwa. Na Huruma aombe msamaha, asiombe msamaha, sisi hatusaidii. Kilichoomba ni chombo chake, yeye mwenyewe hajaomba. Tumesema kila mmoja atabeba msalaba wake, kila mmoja anajibu mzigo wake mwenyewe. Huruma atabeba mzigo wake mwenyewe, na kama ana hoja ya kujibu Huruma atajibu hoja yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kituo kimeomba kwa sababu kinataka kufanya kazi na sisi. Sisi kituo hatuna kosa naye. Kituo chake hakina kazi na sisi. Hatuna kesi na sisi za kituo. Tuna issue na Huruma. Kama kituo kimemwombea, kimemwombea yeye, kimuombe yeye, yeye aombe radhi. Sio tunataka kusikia kauli yake yeye, aombe radhi. Kama kweli anataka kuomba radhi. Na amesimama, amesema aombe radhi, basi tumwache. Tunajua huyo anayemwambia usiombe radhi, tutakutana naye sisi. Wala hakuna shida juu ya hilo. Kuhusu Huruma, kesi imeisha, tunakoma naye.
Una mashaka kabisa sasa.
Sina mashaka juu ya hilo. Sina mashaka juu ya hilo.
Shukrani sana.
Sema asante sana, ila leo tuna kazi ya kumpiga mbwa tukisubiri kumpiga mfuga mbwa. Asante sana, nikutakie kazi njema mzee.
Shukrani sana.
Asante sana.